Tupo kwenye meza ya kwanza ya marafiki zake na Mimah. Utazungumza kidogo tu wala usijali. Tutazungumza tu kidogo. Hebu mpatie mmoja tuanze naye. Wakati wageni waliko wakiendelea kula, niwakumbushe tu tunaendelea kuandikisha vikundi vya zawadi. Yes, namuona Mr. and Mrs. Alan pale. Yeah, hasio. Tunaanza na nani Mimah, rafiki yako yoyote? Yeah, safi. Dada, mambo?
Habari za jioni, salama.
Ukisimama itapendeza kweli tukuone kwa sababu umependeza. Yeah.
Habari za jioni mabibi na mabwana.
Nzuri kabisa za kwako.
Wakubwa, shikamoni.
Maraba. Unaitwa nani?
Naitwa Linda.
Linda.
Yes.
Linda, nini kiliwakutanisha kwa mara ya kwanza wewe na Mimah?
Mimi na Mimah tumesoma wote since way back. Tumesoma wote primary, tumesoma wote high school. Alikuwa ni mdogo wangu pia wa shule.
Amesoma wote primary.
Nilikuwa nakaa naye hostel moja.
Ah, hebu rudia tena. Mmesoma wote primary. Alafu High school.
High school. Yes.
Alafu
Alikuwa ni mdogo wangu wa shule, nilimzidi madarasa.
Alikuwa mdogo wako wa shule pale. Okay, kwa hiyo unamjua vizuri sana.
Sana.
Ah, baada ya kuwa amekuletea ili jambo lake kwamba bwana, sasa dada wa shule, mimi bwana nimezunguka kwenye maisha, nimekutana na mheshimiwa mmoja.
Yes.
Yule mheshimiwa mimi nimetokea kumuelewa. Nini ulikuwa ushauri wako ama nini ilikuwa mapokeo yako yalikuwaje?
Kizuri zaidi sijawajua hawa mwaka jana au mwaka juzi.
Sogeza karibu.
Nimewajua mwaka 2012. Yes.
2012.
Yes, toka wako chuo. Mimi anasoma chuo.
Wakiwa chuo. Lakini pale alipokuletea mapokeo yako yalikuwaje kama dada wa shule?
Nilikuwa tunajua wana date, wana date. Miaka imeenda. Yaani mpaka alipofika mimi binafsi Sele, mimi kama Mimah rafiki yake wa dhati wa miaka mingi, ndugu yake wa damu kabisa. Napenda kukushukuru sana kwa kumchagua Mimah rafiki yangu. Najua mmetoka mbali mno. And I'm so proud of you, where you guys have become. Anyway, ni shemeji yangu wa nguvu sana. And you know that.
Wow.
Na nashukuru hicho kitu nakijua since day one. He knows.
Asante sana.
Rafiki yangu, nakutakia kila laheri. Safari yenu ambayo Mungu ameibariki, leo tuko umati mzima tuko hapa. You know how much I'm proud of you. Nawapenda sana. Tunawatakia maisha marefu. Cha muhimu ni afya, vingine vyote mtavitafuta.
Sawa.
Yeah.
Mdogo wako wa shule ana kipaji gani yeye?
Ana roho nzuri sana mdogo wangu. Vipaji vingine sivijui, ila what I know, she's a very kind-hearted woman and lovely. Yani she's a package. Sele, umpata mke mshikaji wangu.
Unasikia bwana mtaalam Sele, hawa ndio marafiki zake na mimi. Nakupitisha huku na kule ili uweze kuyasikia machache kutoka kwao. Sasa unajua kuna vitu ambavyo vinatuunganishaga na kutuweka karibu sana. Nini ambacho kilimconnect Mimah akawa mdogo wako wa shule? Shuleni kuna watu wengi, kuna wadada wengi, ilitokea nini?
Nakwambia ana upendo tu. Yaani nothing than love.
Mkajikuta mmebondi.
Tumebond mpaka leo. Yes.
Lakini vile vile kuna moments ambazo waga mara nyingi hazisahauliki katika maisha yenu. Kama hivyo umeanza naye primary, umeenda naye high school na mmejuana akiwa chuo. Moment gani ama siku gani ambayo hutaisahau katika urafiki wenu, ukaribu wako wewe na Mimah?
Ambayo
Siku ambayo hutaisahau
yani hatuna bad moment.
ama moment.
It's always lovely moment between me and her.
Good vibes only.
Yes.
Sawa. Kwenye good vibes kuna kusikiliza nyimbo, kuna kucheza nyimbo. Nyimbo gani ambayo ikipigwa inakukumbusha kitu ukiwa na Mimah?
Utaniplay hiyo nyimbo nikikuchagulia?
Ukiichagua tutaiplay.
Ya Kinyakyusa na loli na loli. Yes.
Aha, na loli na loli.
Yes.
Kwa hiyo ikipigwa ile na loli na loli ile kuna kitu kinakukumbusha.
Yes.
Unakumbuka nini ikipigwa na loli na loli?
Tuko tulikotoka kwetu Mbeya huko, I can say that.
Kwa hiyo na mbembetule ile mnacheza.
Na loli is the best.
Ikipigwa mbembetule utacheza?
Hatari.
Chini utagalagala.
Kabisa.
Asante sana DJ amekusikia, tutaiplay hiyo na loli pamoja na mbembetule. Asante sana dada.
Sogea, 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 tuone.
Uswe tuliwabuke, uswe tuliwabuke, tukumogela mungamu ya Yesu.
Aha. Na loli.
Naloli, naloli.
MC KATO KISHA baby.